Al Amnu TV.
Sikia Qur'ani inavyomsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa, hasemi kwa matamanivu yake Mustafa Muhammad. In huwa illa, sikia anachosema, asemi isipokuwa ni nini? Ni ufunuo kutoka kwa Allah. Ndiye maana Imamu al-Qurtubi akatwambia mimi na wewe ni kuweza kukubali ya kwamba kaburini kuna adhabu, kwa sababu aliyekuja kuthibitisha haya ni mkweli wa wakweli Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaendelea akasema Imamu al-Qurtubi, wa anna Allaha, na Muislamu anapasa amini ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuhyi al-abda, Mwenyezi Mungu atamfufua mja. Wa hadha madhhab ahlu sunnati, na huyo ndiyo mwenendo na madhhabu ya ahlu sunnati wal jamaa, walladhi alayhi al jamaa min ahli al milla, na yote waliokusanyika na hayo tunayoyataja watukufu wa Islam ndiyo waliokusanyikia wote Waislamu waliokuwa katika mwenendo wa Mustafa Muhammad, waliokuwa katika manhaji safi, waliotutangulia. Akaendelea akasema kwamba walam tafhami sahabatu alladhina nazala alquranu bilisanihim wa lughatihim min nabiyihim alayhi salam ghairi ma dhakarna, na wala hawakufahamu maswahaba ambao Qur'ani imeteremka kwa lugha yao, lugha ya Kiarabu, na mtume akawa ni mtume ambao alikuja kwao hao maswahaba katika hilo hilo kabila la Kiarabu. Hao maswahaba hawakufahamu fahamu nyingine isipokuwa ni hii. Waheshimiwa watukufu Islam, na haya maneno ya Imamu al-Qurtubi yanapatikana katika kitabu chake ambacho ni kitabu kiitwacho At-Tadhkira, ukurasa wa 157. Anathibitisha haya ambayo natoka kukuelezeni. Na si huyo tu watukufu Islam, wakadhalika Imamu Ibn al-Qayyim anasema katika maneno yake mazuri, wa hadha kama annahu muqtada as-sunnatu as-sahiha fahuwa muttafaqun alayhi baina ahli sunnati. Anasema Imamu Ibn al-Qayyim, na haya watukufu Islam ndivyo inavyotakikana katika watu wanaoshikamana na sunna iliyokuwa sahihi, mwenendo wa Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini? Wakubali ya kwamba kaburini kuna adhabu, na ni kitu ambacho walikubaliana nacho baina ahlu sunnati, baina ya nini? Ya watu wanaoshikamana na nini? Na sunna za Mtume Muhammad. Walikubaliana kitu gani? Walikubaliana ya kwamba kaburini kuna adhabu, na si hao tu maimamu wawili watukufu Islam, bali akaja imamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, Imamu Al-Maruzi, akasema katika maneno matukufu yaliyokuwa mazuri, maneno yake, qala Abu Abdullah, adhabu al-qabri haqq la yunkiruhu illa dhalun mudillun. Akasema katika maneno yake, haya maneno utayapata katika kitabu ambacho kiitwacho Ar-Ruh, ukurasa wa 296. Anasema ya kwamba adhabu za kaburini ni haki, la yunkiruhu illa dhalun mudillun, hakuna anayepinga adhabu za kaburini isipokuwa ni mpotevu aliyepotea. Ndugu zanguni Waislamu, hatujaanza kutoa dalili zinazothibitisha kwamba kaburini kuna adhabu. Kama jinsi nilivyokuambieni watukufu Waislamu, tutatoa dalili nyingi haswa katika Qur'an, kisha tumalizie na walau hadithi mbili katika maneno ya Mustafa Muhammad. Na kwa nini kipindi hichi au darsa hili Tulipendelea tutoe hadithi au dalili nyingi katika Qur'an ni kwa sababu watukufu Islam, wale ambao wanaopinga adhabu za kaburini, wao siwaambii masala ya hadithi, wanakwambia hadithi kuna dhaifu, kuna hadithi makdhub, kuna hadithi kadha wa kadha. Sisi tunataka Qur'an. Wapi katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba kaburini kuna adhabu? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na sisi tunawajibu tunasema dalili ndizo hizi tunazotaka kuwasimulieni. Allah tabaraka wa taala anathibitisha kwa dalili nyingi ambazo zimo ndani ya kitabu chake zinazothibitisha ya kwamba kaburini kuna adhabu.